Nonokie ngoa andu asu onthe no makwie mwanajeshi anaanguka evaluka ndeke ndete ya kou.
Unaweza ongeleza kamera wako akuja azumu aangalie vizuri aone vile hii mtu anakaa.
Mi sisikii hii lugha hii.
Hii ni pepo.
Mama mjamzito naye akienda kujifungua. Polepole, usinishike hapo, ni meno yangu wewe.
Utatulia, maana mimi hapa nimekuja kwangu.
Nipeleke polepole, sije kunifunza kazi yangu hapa.
Naomba utatulia, maana hapa sikufunzi kazi, lakini utatii sheria, maana neno la Mungu halina tafasari na halingoji. Hapa mambo inakaa kama radi mambo. Yeah, sisi ni nguvu za shetani.
Namuona kuna mtu. Hello guys, ni Hussein hapa na as you can see tuko mahali penye daktari amenitumia location kwa kichaka tu huku mahali ameniambia leo nataka aone nione kazi yake, na kwa sababu my viewers pale mmekuwa mkiniuliza daktari anatembea usiku na maybe hatujaiona kazi yake, so ni vizuri amenileta leo, amenipea location na nataka aniambie tuone kazi yake mi na yeye. So stay tuned guys, tuone vile kutakuwa sasa. Amesema ako within mahali hapa hivi, sasa nangojea, naona ananipigia. Hello mzee, nimefika huku bana.
Yes, sasa ile kitu nimetaka nikueleze.
Eh.
Niko huku Tunisia.
Oh, hapa ni tuko Tunisia.
Yes, na nimekueleza uje, maana kuna vitu nafanya kando na kamera
Ni kweli.
na tafadhali, kabla hatujaendelea mbali, maana huku kuna maroho naongea na mimi ni mtumishi wa Mungu
Mm,
na kuna kitu nahitaji ujue Hussein, maana mimi si mganga, mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu.
mm,
Na kabla tujaendelea sana, maana nimekuleta na kisa,
mm.
naomba uamini na tuombe. Kama uko na kofia unaweza toa.
Sina kofia daktari, acha tuombe tu kidogo. Mm.
Yes, amini na tuombe. Funga macho.
Sawa.
Baba Mungu, tunakuja mbele zako na asante kwa kupa huyo kijana ujasiri na kuweza kufika hapa ili wafuasi wake waweze kuamini kazi tunafanya, maana tunafanya kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu. Asante, mupe nguvu na ujasiri. Huku kuna maroho naongea, lakini kwa mamlaka ambayo umetupa Baba, tunaenda kufunja funja, na tunaomba utupe mamlaka na nguvu jinsi ulivyotupigania, na tunaenda kushinda, na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Hussein, nataka nikueleze kitu kimoja, usikuwe na usiogope, maana sitakueleza namna gani. Naomba mkuje vile muko, kama unaweza kuja nyorosa na hiyo barabara, maana tafadhali, kuna vitu inaendelea huku, maana ni kuna mkanga ako mahali huku na imefichika maana sana.
Na huku tutakuwa safe daktari juu huku naona ni giza tupu.
Na, na tafadhali nataka nikuulize kitu moja Hussein, unaamini Mwenyezi Mungu?
Ndio naamini daktari.
Mungu anasaidia na Mungu anaokoa na hakuna jambo linaloshinda Mwenyezi Mungu, unanielewa?
Ni kweli daktari.
Usikuwe na wasiwasi, maana hata mimi nilikuwa na wasiwasi, lakini Mungu naye ni nani? Mungu halali na Mungu anapigania watu wake, unanielewa?
Nakuelewa daktari.
Sasa kuja, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Mimi niko hapa kwa sababu yako, na vile vitu naona nataka leo ushuhudie, maana mimi nafanya kazi tofauti tofauti,
Ni kweli.
na siwezi kubali watoto ambao wameletwa hapa wauawe, na ndiposa nimetaka ukuje ushuhudie na umulike na uone vile kazi mimi nafanya. Unanielewa Hussein?
Ni kweli.
Usiwe na wasiwasi, naomba ukuje, kuja tu mpaka tutakapopatana, alafu kila kitu itakuwa salama.
Sawa sawa daktari.
Najua waganga hawalali na vile walali navyo mimi silali, maana si unajua vile mimi huwa nawasili kwa kazi zangu.
Ni kweli.
Asante, asante, naomba ukuje na usikuwe na wasiwasi, maana Mungu ametuzingira na damu yake.
Sawa daktari.
Na nataka ueleze watu na wajue ya kwamba mimi si mganga, mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu na nguvu zile natumia ni za Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Maana ingekuwa ni mambo ya ushirikina, hizo vitu sipendi, na watu wameenda kwa waganga, inakuwa ngumu kidogo kuwasaidia, lakini nawasaidianga na gharama kubwa sana.
Mm.
Mimi huwa silipishi kazi yangu, lakini nalipisha zile pesa za dawa, unanielewa?
Nakuelewa daktari.
Yes, wakati unanitumia watu Hussein na kuelezanga uwe makini sana, maana kazi ile nafanya ni very sensitive.
Mm.
Sasa leo nataka ushuhudie, maana Mungu anaweza na Mungu anatenda,
Mm.
na vile tumeweza kuomba hivyo, maana lazima tuokoe maisha ya watu.
Ni kweli. Venye nimesimama hivi daktari, unaniona nitembee straight ama niende aje?
Najua unaogopa, maana huku ni makaburini, lakini usijali.
Nikuje venye nimeangalia ama niangalie wapi? Unajua hata
Na hapa ukuche, maana kulingana na research yangu na kuona mahali huko kucha tu, mimi nitakuelekeza. Ukipotea nitakueleza, kucha tu vile ulivyo.
sawa sawa.
Yes, kucha tu, kucha on your right hand,
Oh,
on your right hand tafadhali, alafu kucha straight.
oh. Sawa.
Yes, najua ni kisa, lakini usiwe na wasiwasi, Mungu ametulinda na damu yake.
Sawa daktari.
Maana tumeomba, hakuna jambo litaenda against.
Eh, nini?
Chunga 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 na ujiasari, labda uumwe na nyoka, na nyoka iweze kuuma.
Nashangaa kama kuna vitu huku zimewekwa daktari.
Hussein, mimi nimesha kuwekea kinga, hakuna kitu inaweza kushtua,
Sawa.
na hata nimekuona, nimekuona, nimekuona.
Sawa sawa.
Kuja hivyo jinsi ulivyo, kuja tu, maana mimi nimesha kuchunguza na nataka nikuoneshe, maana mganga amelala, ndio naweza kusafiri usiku nipate waganga wamelala.
Mm.
Yes, kuja jinsi ulivyo, maana kuja on your right hand, on your right hand, so kuja tu na kuona. Asante, kuja na usikuwe na wasiwasi, maana mzee ameweza kukuzingira na amekuwekea kitu inaitwa kinga.
Oh. Nimekuona daktari.
Yes, asante.
Daktari.
Ah, yes.
Wah.
Yes, habari yako.
Huku leo ni wapi nimekuja?
Unajua ukiangalia saa hii ni usiku sana, na kila kitu nafanya na naweka mbele ya Mwenyezi Mungu, na naomba usikuwe na wasiwasi. Najua umekuja na wasiwasi mingi sana.
Sana.
Sasa Hussein, usikuwe na wasiwasi, maana pole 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 pole. Hii kazi naifanya namna hiyo, nimeita ushautie, maana sio rahisi. Maana nikikueleza mimi kazi vile nasifanya, saa zingine inakuwa tisho kidogo. Nimesema nikuite maana uone vile vitu nafanya kando na kamera.
Mm.
Wakati unaniita nikikueleza niko mbali, uweze kuelewa kazi ile nafanya.
Ni kweli.
Leo nimekuita maana kuna roho za watoto watatu wanafaa wauawe leo, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kibali ile Mungu ameweza kunipa, hakuna ile watoto wanaweza kufa.
Mm.
Na tafadhali naomba watu waweze kuelewa mimi sio mganga, mimi ni mcha Mungu na mimi ni daktari.
Amen, amen.
Ukiwa na kitu inakusumbua unanipigia na kusaidia. Kile siwezi nitakwambia siwezi, na kile naweza naweza kuambia naweza. Sasa Hussein,
Ni kweli.
sijui kama wewe uko na roho ya kushtuka, sitaki ushtuke, maana nataka kuonesha mambo makubwa, maana saa hizi ni usiku.
Mm.
Ukiongeza kuangalia vizuri saa hii sasa ni karibu saa 9 ya usiku. Hiyo ndio masaa naweza kuja kushika washirikina, lakini nataka nikuibie siri.
Ni kweli daktari.
Tafadhali, mganga amelala, lakini nataka niweze kumulika kwa umbali. Kuja uone, nataka uone vile shetani anafanya kazi, na pia nataka nitakuonesha vile Mungu anafanya kazi.
Tutamuona daktari?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante. Sasa kama inawezekana,
So kameramani usiogope pia wewe, daktari ametukinga.
yes, naomba kuja usome. Naona huko naweka mingi sana, usiende mbali tafadhali, msiende, enda kwa upole, enda kwa utaratibu.
Amelala huku daktari?
Tafadhali, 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 tafadhali. Sijui kama unaweza kuona pale,
Hey, wapi hapo daktari?
sijui kama unaweza kuona pale, maana kuna kitu pale ambacho si cha kawaida, na ningeomba kama mtu wako anaweza kutusonga kidogo kwa umbali kidogo tu.
Pale.
Naomba msiogope, maana Mungu anafanya kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes, tafadhali. Kama unaweza kuangalia pale,
Kuna kitu daktari.
Kama unaweza yes, tafadhali Hussein usiogope, maana mimi nimekuita na
Yes. Hiyo ni nini inakaa kama nini, kama kwa kichwa white, daktari?
ndio nimekuita uone kazi ile nafanya, na usikuwe na wasiwasi. Songa karibu, songa karibu. Hussein, naomba usiogope, mimi niko na wewe na nafanya kazi mingi. Sasa huyu nimeshamfunga na hawezi tujua kama tumefika. Sijui kama unaweza kumuona. Unamuona vizuri?
Cameraman ni director, unamuona? Kuna mtu pale hivyo bwana.
Yes, sijui kama unamuona Hussein. Yes, sisi ni nguvu za shetani na hizi ni nguvu zenye familia unakuta zinatuma nguvu zile, na unakuta kama ndoa zinafunjika, kama ulikuwa na kazi inaanguka, kama watoto wako wanauawa, maana huyu ametumwa na nguvu zile za kisa, watu wameweza kumlipa tu ili kuweza kupa ndoa, wanapa ndoa ile sijui kama unanielewa, wanapatia kama ni ndoa, wanaipatia ile kazi ngumu ya inafunjika, watoto wanakufa.
Namuona kuna mtu. Nakuelewa daktari.
Kama watoto wako wana perform vizuri kwa mashule, zinakuja zinafungiwa hapa, na utashangaa sana Hussein nikikueleza ya kwamba yes, pesa sina nguvu, lakini hasina nguvu kushinda Mwenyezi Mungu. Unanielewa Hussein?
Ni kweli daktari.
Unaamini Mwenyezi Mungu na ndio maana umefika mahali hapa. Najua mahali umepita ni kwa msituni, lakini mimi nimeweza kukuwekea kinga, hakuna kitu ingekukusa. Maana mimi vile nilivyokuja niliziki niliziki
Ndio nimeona hata nyoka karibu nyoka imepita mahali pale hivyo nyuma.
Yes, manyoka ni mingi hapa na kuna zile mpaka nyoka za kumeza watu hapa. Nilikutana na moja ikasimama namna hii, lakini mimi nina Mungu amenipa nguvu na hakuna jambo linawezekana mbaya. Sasa naomba tafadhali, kama uko na ujasiri na kama unaogopa, nitakuomba nikuache mahali hapa niweze kwenda kufanya kazi, maana hii ni kazi nafaa kufanya, maana wale watoto watatu wanafaa wafe leo, lakini nimekuja kuharibu na vitu zingine tofauti. Sijui kama unanielewa.
Nitajipa nguvu daktari, kwa sababu pia kuna watu wanataka kuona, maybe tu utanikubalia tuiweke waione pia, ndio ikue, ndio wa nini waweze kuona.
Ndio maana niko na siku 3 hii site na nimekuja, nimefanya vitu mingi, lakini nimesema nikuite uone, maana Mungu anafanya mambo mingi.
Ni kweli.
Asante. Sasa kama unaweza karibia tuende. Huyu hawezi tuona maana amelala.
Oh, nikuja kuja polepole, huku naye ni kwa vichaka.
Yes, kucha polepole. Hussein,
Eh?
Hussein, naomba ukaribie. Simama pande hii. Simama pande hii. Sijui kama unaona vizuri.
Namuona daktari.
Na hii ni kazi nafanya. Nafanya kazi mingi. Na kwa nguvu na mamlaka yenye Mungu amenipa. Unanielewa?
Nakuelewa.
Hawa watoto katika jina la Yesu Kristo hawatakufa. Watatumu na wataishi katika jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Watatumu katika jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Yes, sasa naomba kama unaweza karibia na watu wako wakaribia wasiogope.
Cameraman, unaweza mulika kidogo bwana.
Niweze kuonesha kazi.
Ukuja uoneshe daktari ametuita huku, usiogope.
Yes. Na kuamuru katika jina la Yesu unieleze kilichokuleta mahali hapa. Mimi silali, nimechinyima sana kukucha mahali hapa, maana naona una ushirikina mwingi, na mimi kwa nguvu na mamlaka ambayo Mwenyezi Kristo ameweza kunipa ndio nimeweza kufika mahali hapa. Hebu nieleze shida yako na hizo vitu ni ndogo.
Sakaba.
Yes.
Sakaba.
Yes.
Numite kundu kwasa ngoka ku Tunisia nukite kuwa kwananga na nimelipwa vizuri sana, na uwezi shinda na hizo nguvu zako za kimungu, nguvu za Sakaba.
Yes. Unataka nikueleze Hussein, shetani anafanya hivi kazi, lakini nataka nikueleze mbele ya Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshinda nguvu, Mungu nguvu.
We.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nataka nikueleze wewe, unieleze kwa majina yako unaitwa nani?
Unadanganywa na hiyo jina, mnasema jina ya Yesu. Hakuna uganga ulioshinda wangu. Mimi nimetoka maeneo mbali kuja hapa kuharibu, kuzimia watu ndoto, na mwezi nisimamisha.
Hussein, unasema nataka nikueleze kitu kimoja. Huyu mtu usimuogope, maana mimi Kabla nikuje, Mungu amenisha nipa nguvu na nimemaliza nguvu, maana ndio nimempata mahali hapa. Na Hussein, naona huyu mtu ameficha vitu mingi.
Naona daktari.
Wewe umetoka nchi gani?
Mimi nimetoka Kenya na nimekuja hapa Tunisia kumaliza na kuharibu ndoto na maendeleo za walionilipa, na wamelipa vizuri sana ili kuweza.
Ndoto za nani? Ndoto za nani? Umelipwa na nani na umelipwa kufanya nini?
Nimelipwa na mwenye anataka nifanyie kazi, akitaka niende kuangamiza, kumaliza familia, kuua watoto na mpaka nitimize, na muweze nisimamisha. Sakaba!
Umelipwa kuua watoto wa kani na unawaua mbona?
Nimewaua sababu hiyo ndo kazi yangu. Kazi yangu hapa ni ya kuua na kumaliza, kuangamiza.
Wewe saizi ni saa 9 ya usiku na nilijua mahali huko, maana Mungu amenielekeza mahali huko, na nataka nikuelekeze katika jina la Yesu. Hakuna mtu atakufa na hakuna kiumbe kitasikwa katika jina la Yesu. Hussein, unaamini?
Naam, naamini daktari.
Ndio maana mnakuja kuniamsha kama nimelala, eh? Mnakuja kuniharibia hapa starehe yangu, sio?
Wewe unalala lakini Mwenyezi Mungu halali. Unasema unatoka pande gani?
Nimesema nimetoka Kenya na nimekuja hapa upande wa Tunisia kuharibu na mpaka nitimize.
Hussein, unapoangalia huyu mtu anatoka Kenya na ameletwa huku ili afiche vitu vingi.
Amekuja huku kuharibu kuficha vitu za watu.
Na tafadhali, Mungu ana nguvu na Mungu anaona sirini. Hakuna kitu kinashinda Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu apewe sifa, maana nimeweza kufika mahali hapa na hakuna kitu kibaya kitaendelea. Mimi ile mamlaka na ile nguvu Mwenyezi Mungu amenipa na nikaweza kufika hapa, na ule mtu alinipa kazi ataona kazi ile nafanya, maana mimi sipendi kulipwa pesa, na hiyo mambo ya kunipigia simu kuniambia daktari kunywa soda sipendi. Ile kitu napenda nikikueleza kama ni hela za dawa unanipa, nafanya kazi yangu. Kama utaweza kusema shukurani, unakuta Hussein, unamwambia Hussein, daktari anisaidia wewe kunywa soda, mimi niko salama, Mungu ananisaidia. Sasa kwa mamlaka yenye Mungu amenipa, Bwana asifiwe sana. Wewe naenda kukumaliza na nakudestroy. Maana naona una picha za watu ambazo unataka kuziteketeza na haiwezekani. Mimi nimekuja kuzichoma zile picha, na ni kwa nguvu yenye Mungu amenipa, hakuna kitu kama hiyo itaendelea.
Nabla, hiyo ni yako mpaka nitimize na mpaka wakufe. Siwezi kula mshahara ya bure.
Yes.
Hiyo ndio ile kazi niliitwa kufanya, kuharibu, na hakuna mtu anaweza nisimamisha hata ikiwa Mungu wenu.
Hussein, unaweza kuona.
Pia mimi ni Mungu kivyangu.
Nataka nikueleze una nguvu. Nataka nikueleze kwamba kuna picha si naona umeficha kwa mamlaka yenye Mwenyezi Mungu ameweza kunipa, na kunyima hii usingizi sio bure. Mungu hawezi. Ukiangalia huyu mtu ni maskini na anataka watoto wakuwe maskini. Ni roho ya kunyonya damu, roho ya ukame, roho ya kuteketeza na roho, na hii ni roho ile ya kuangamiza. Na tafadhali, mimi nimeweza kufika hapa na mimi siwezi kusamea, maana mimi niko against waganga, na ile nguvu nataka nitakunyima na nitawacha hapo, wewe mwenyewe umekufa katika jina la Yesu. Na kama unaweza kubali uokoke, nitakuombea pale. Maana mimi Hussein,
Nani aweze kuokoka?
Akona, umesema daktari ako na picha za watu hapa?
kuna picha siko hapa na nataka atasitoa.
Picha niko nazo na tayari niko tayari kuangamiza. Niko nazo kadhaa. Hao wote naenda kuwamaliza.
Hebu nipatie zile picha kama unaweza kunipatia nisione.
Sikupatii Bwana Yesu saa ngapi? Mimi hapa hiyo ndo kazi yangu, sije kanaribia kazi yangu.
Muongezee kamera asikize, watu wasikilize wasiseme.
Nasema hii kazi yangu huwezi simamisha. Picha mimi watu nimepewa mpaka niangamize, na naangamizanga kulingana na vile nimeagizwa.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa mganga.
Umetoka wapi?
Nimetoka Kenya.
Mahali panaitwa namna gani?
Mahali wanaitwa Thogonoi.
Na nakueleza aje, hakuna kitu kitaendelea kinyume na kuangamiza watoto na kuwadestroy na ndoa za watu na mali za watu. Wamefunga mpaka biashara za watu wengi. Sasa hii ni biashara ya 199 wamefunga.
Hata umehesabu polepole ni mingi.
Yes.
Hizo ni zile unajua tu.
Mwekeleka. Yes.
Mabiashara ni mingi, mandoo ni mingi, nimevunja watoto, nimenyima manyota, hakuna kutembea abroad, sijui Kazakhstan, unaenda sijui Dubai, hakuna. Tunamaliza hapa na hakuna mtu anaenda mahali.
Mimi hata nikuuliza swali moja.
Watu ni wateseke. Bora nilipwe.
Nakuuliza swali moja.
Naam.
Mtoto wa miaka 5, miaka 10, 12, 15 years, 20 years, unaua ya nini? Itakusaidia na nini?
Hiyo si haja yangu. Hoja yangu ni bora nimelipwa nifanye shughuli mimi nafanya.
Mimi naitwa John Wanyama na nataka nikueleze kile kitu unafanya leo ni mwisho wake, na mambo ni mawili tu Hussein.
Na hapa nikishafika hapa na ni usiku, huwa siwe na huruma. Mambo ni mawili, it either utaokoka ama nikuache hapa umemalizika, na zile picha unaniekelea hapa nione moja kwa moja. Na nahesabu moja mpaka mbili kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Naomba utatulia. Utatulia.
Peleke polepole, usinishike hapo, ni meno yangu wewe.
Utatulia, maana mimi hapa nimekuja kwangu.
Nipeleke polepole.
Naomba utatulia maana hapa sikufunzi kazi, lakini utatii sheria.
Sije kunifunza kazi yangu hapa.
Maana neno la Mungu halina tafasari na halingoji. Hapa mambo inakaa kama radi. Mambo ni mawili. Hebu niweze kunipea zile picha na niweze kuona ni akina nani na nani unataka kumaliza. Tafadhali. Na hizi vitu umeweza sisitaki katika jina la Yesu.
Usinishike. Na hizo nguvu zako niambia.
Hebu nieleze. Na hesabu moja mpaka mbili na utanipa zile picha. Bwana asifiwe sana. Hussein, naona unatetemeka lakini hii ndio kazi ile nafanya. Na kuamini na nguvu zile na za Mwenyezi Mungu na zile tawa nimeweza kufika nazo hapa, kila kitu inaenda kwa vizuri. Unaniamini?
Naamini daktari.
Nataka leo uone, nimekuita kwa makusudi, nimetaka uone vile vitu zina happen live, maana watu wanapoteza vyoyo mingi kwa kutokujua na mimi huwa silali, nikieleza watu silali. Na niko namaliza hii kazi na nirudi. Namaliza hii kazi na nirudi, maana mimi ni mtu na naenda na masaa. Hussein, saa zingine nikikueleza, ukinipigia, ukinieleza kuna shida unaniita. Saa zingine unatoa mahali kama hapa, maana ninafanya kazi ingine, lakini kwa heshima yako nakuja. Hussein, wewe ni kijana wewe ni kijana mzuri na nashukuru Mungu kwa kunipa mtu wako na utu na ya kusaidia watu.
Naelewa daktari. Shukran sana.
Na naona unatuma watu wengi na naweza kuwasaidia kama yule madam alikuja kutoka inaitwa namna gani?
Saudi Arabia.
Alikuja Saudi Arabia, naona kila kitu inaendelea.
Inafaa ni yeye by the way, inafaa kuja umsaidie tena daktari.
Nitakuja. Lakini sasa kuna picha siko na huyu changili ambayo ni destroyer, na mimi nimekuja hapa kuokoa zile mioyo. Tafadhali hebu niondolee zile picha. Nipe.
Wale watu wenye wako laini, ikiwa ndugu yako umemleta hapa na nitawaangamiza. Picha ndakupa, lakini kuangamiza mpaka wakufe. Kwani iko nini? Wanakufa leo.
Unajua kile kitu inanishangaza.
Walikuwa wakufe leo daktari hawa.
Unajua yeah, wanakufa leo, lakini sasa vile nimekuja tunashukuru Mwenyezi Mungu maana zile mioyo zimeokolewa. Unanielewa?
Mmoja wao ni huyu, mwingine ako hapa, mwingine ako hapa, mwingine ako hapa.
Si nimekueleza atanipa hizo picha. Hebu nipe.
Pana.
Leta picha na hesabu.
Hii ni shughuli yangu bana.
Na hesabu moja mpaka mbili. Moja. Katika jina la Yesu utanipatia mbili. Katika jina la Yesu utanipatia tatu.
Ah, shika basi, shika uone, lakini mimi mpaka nisababishe mambo yangu.
Asante. Mungu ana kasi, Mungu halali na Mungu ana nguvu nyingi. Hussein, shika zile picha. Unaweza kuona kama hapa.
Huyu ni mtoto huyu ni mama na
Yes, kwanza huyo ni mjamzito.
mbona imekatwa?
Yule ni mjamzito na kuna vitu. Yes.
Naweza onyesha daktari?
Unaweza waonesha, lakini
Mbona huyu mtoto mdogo mbona ame nini?
Au tunamaliza wote, nimelipwa vizuri sana kuangamiza.
yes. Ukiangalia hapa mpaka kuna hizi picha zinaonekana na ambavyo si vizuri vizuri. Yes, asante. Lakini Mwenyezi Mungu halali. Mwenyezi Mungu halali. Mwenyezi Mungu halali. Na sasa ile kitu mimi
Mpaka mtoto mzee. Sasa huyu mtoto mdogo hivi daktari alikuwa uwawe leo?
nataka nikueleze kitu moja. Wewe ndio unalala, waganga hawalali. Waganga hawalali. Wakati nakueleza hapo, kama unanipigia simu na nikueleza nipe pesa za dawa, wacha kupishana na mimi, najua kile kitu kinaendelea. Maana hizi ndio vitu zinaendelea. Mimi sipendi malipo Hussein. Na wakati mtu anakupigia simu Hussein anakueleza nataka namba ya daktari, maana kuna watu wasumbufu na kuna watu wanafanya msaa na daktari. Sio kama unanielewa.
Nakuelewa.
Tafadhali angalia watu unanitumia, maana mimi sipendi msaha. Tafadhali unaweza fanya kitu alafu ikurudie, maana mimi sipendi msaha. Ukiangalia hizi ni picha za watu na zimeletwa hapa si wawe, maana kuna watoto hapa watatu na kuna na pia kuna mama mjamzito hiyo uchaona, na inafaa akufe afariki.
Nimeona pia kuna mwanajeshi hapo hivi. Huyu mwanajeshi ndio huyu, nisitaki kuonyeshana sura vizuri lakini watu wanaweza ona huyu ni mwanajeshi huyu.
Mwanajeshi anakufa leo.
Yes. Yes, sasa
Sasa huyu mwanajeshi ilikuwa ifanyikiwe aje daktari
Picha zangu pasta, unajiita pasta, nipe.
huyo mwanajeshi amepangiwa kufa kufariki na ndege, lakini hiyo nimedestroy na hakuna tu.
huyu? Juu naona amevaa hadi uniform ya Kenya.
Yes, ni huyu ni mtumishi wa Kenya na wameletwa mpaka hapa Tunisia. Lakini nataka nikueleze kitu moja. Ukiangalia hapa chini kuna bahari iko hapa. Alisha afanye tambiko lake, alafu atume zile picha kwa bahari siende. Sikishaenda hivyo inamaanisha wanakufa namna hiyo. Unanielewa Hussein?
Nakuelewa.
Maana mimi sasa nataka nikueleze, unajua Mungu halali. Sisi ndio tunalala.
Hata mimi huwa nalala, lakini Mungu akinizungumzia na aniambie enda msituni fulani, maana kuna vitu vinafanyika huko, huwa naenda. Na ananyima, na fisi zinafungwa midomo, simba zinafungwa midomo, nyoka zile wanyama kalikali zinafungwa midomo, mimi naweza kupita mahali pale. Mungu ni simba wa Yuda. Unanielewa? Sasa huyu maana umeweza kunipa zile picha, mambo ni mawili. Kama unaweza kunieleza nani alikupa uwezo wa kuua hawa watu, nitakusamea, na kama hutaweza nitawacha. Mimi sina huruma, hata Mungu anajua mimi nikikuja mahali kama hapa sifanyangi huruma. Mambo ni mangapi?
Najua daktari, kwa sababu mambo ya waganga hapana.
Akiamua aokoke ataokoka, na akiamua mimi nitamwacha amebariki. Mimi sina huruma na mtu anaua.
Wewe na huyo Yesu wako, labda unipe ruhusa kwanza nimalize hawa kwanza.
Wekea.
Nikimaliza kazi naweza acha, lakini kwanza niue hawa. Mwanajeshi namchukua kwa ndege huko.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mkamba.
Ongea Kikamba nisikie.
Nonokie ngoa. Andu asu onthe no makwie. Mwanajeshi anaanguka. Evaluka ndeke ndete yako.
Unaweza ongelesha kamera wako akuja aangalie vizuri aone vile mtu anakaa.
Mimi sisikii lugha hii.
Hii ni pepo.
Mama mjamzito naye akienda kujifungua akufe. Asu onthe ni moa pyu. Nogia kuwanye. Biki ndo mwiso ndavia. No makwie.
Wakati unaona hii jambo inakuanga ni jambo ambayo nimefika mwisho na hii inakuanga last scene, na sasa kuna pahali hapa nyuma wanataka watupe hizi picha, lakini nimekuja before. Mimi kama huko na nimeona mpaka kuna picha za watu hapa wanafaa kwenda ng'ambo zimefungwa. Katika jina la Yesu nafungua. Na utaenda ng'ambo utalipwa bei kali. Askari wewe unaenda kukua sergeant, utaongezwa cheo. Na vitu mama utazaa sasa ni mapacha. Bwana asifiwe sana. Na Mungu halali, Mungu anafanya kazi. Nataka nikupe masharti na sikupembelezi. Roho wa Bwana apembelezi. Mambo ni mangapi? Uchague. Uchague kuzimu ama uchague mahali kuna uhai. Unataka namna gani?
Wewe ukijiita mchungaji, mimi niko pande ya kuzimu kwa sasa. Nipe ruhusa kwanza niangamize hawa, alafu kisha nifikirie mambo ya kuokoka, si kwa sasa hivi.
Unajua Hussein, mimi ni mtu nina huruma nyingi, na huruma nyingi ndio inafanya natumika vibaya. Mimi naweza taka kuokoa moyo kama hii. Mbona sio kupenda kwake, kuna maroho zimerushwa ndani yake. Na naweza taka kuokoa moyo kama hii iwapo.
Hii ni kazi kama yako. Mimi niko kazi vile uko kazi yako.
Nataka nikueleze.
Hapa ndo natoa unga yangu.
Nataka nikueleze Mungu afanye kazi kama hii.
Ukiua watu ndio unatoa unga hapo.
Hiyo ndio kazi yangu, na mimi kazi yangu ni kuua, kuua, kuananga, kukitanithia, kumina.
Hebu Hussein, kama unaweza ongea na yeye.
Sasa naongea hii lugha gani?
Unasema namna gani?
Nasema nimekuja hapa Tunisia, siwezi kuja hapa na nikose kuua mtu, and I'm very good but nimelipwa vizuri sana. I'm highly paid to perform this.
Umelipwa pesa ngapi?
Nimelipwa mamilioni.
Nataka nikupe uhai wa uzima wa milele kama unaweza kubali, naweza kuokoa moyo wako.
Labda uniongezee mamilioni kuliko yenye umenilipa.
Mi labda nikutandike kofi, maana sipendi ujinga.
Mchungaji.
Sipendi ujinga na sipendi ujinga na sipendi mambo ya ushirikina. Na nakueleza utapona katika jina la Yesu. Isa ukubali ama ukatae, maana sifanyi ujinga na sifanyi ujinga.
Sakaba! Sakaba! Sakaba!
Sifanyi ujinga na tafadhali nakuomba utatulia.
Sakaba! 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 Sakaba!
Fuata sheria zangu, maana Mungu ana nguvu kushinda mapepo. Tafadhali. Unani hebu cameraman ya ese kama anaweza karibia hapa, sumu hii kitu vizuri. Hii sura ni mbaya na hii ni sura ya kuua. Unanieleza Hussein?
Nakuelewa.
Hii ni kifo.
Mchungaji basi.
Kama unaweza pika makoti, mimi naweza kuokoa moyo wako ama nikuache hapa kama umefariki. Mimi sina huruma na nikikuja usiku sipendi ujinga. Mungu amenipa nguvu na amenipa mamlaka, maana naweza kukudestroy mbaya sana, maana hizi ni mioyo umetaka kumaliza, na kwa sababu ya kulipwa hela, pesa haitoshi uhai ya mwanadamu.
Nakuelewa. Sakaba! Sakaba!
Bwana asifiwe sana. Sijui kama uko na watoto.
Kuna watoto sita.
Uko na watoto na unataka kuua watu wengine.
Uko na watoto wangapi?
Sita.
Mbona hujakuja na picha ya mtoto wako uweze kumaliza?
Mtoto wangu sitaua, sijalipwa kufanya hivyo. Nuwala ni moyo naye wango.
Nataka nikueleze, hii kiburi uko nayo ni ya shetani, na nataka nikueleze, ninakupa option mbili. Kama unaweza kubali Mwokozi Yesu, naweza kuokoa na nikuombee saa hizi na tuende na wewe. Kama hutaki na kuacha hapa na kutupa kwa hii bahari na unaenda unakuliwa na mamba. Hussein, ikifika mahali kama hii, hata naweza omba uende na kamera yako, mimi nifanye mambo yangu nimtupe, maana Mungu hapendi kiburi. Unajua Mwenyezi Mungu?
Namsikiaga.
Unamsikianga?
Ni muumba.
Na umejua mimi nakuja hapa.
Sijajua hata umetoka wapi nyuma kuja kuniamsha kwa nini muma bainywe mumete pamoka kwa muko nzumbu ni kwa.
Ongea Kiswahili.
Mnatoka wapi ndio mkuja kunisumbua hapa kwangu hapa mahali nimekuja hapa shughuli yangu hapa?
Sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu. Mungu halali, wewe ndio unalala, ndio maana nimekupata umelala.
Mungu anaishi wapi huyo Mungu huyo?
Unaona msituni vile nimekuja katikati hapa.
Katikati ya msitu mpaka nashinda mna kina nani wanasumbua, nadhani nyoka wangu wanasumbua huku, kumbe ni
Wewe mzee, naona wewe bado ni kijana mdogo unatumika na shetani, na hizi nguvu kama unaweza sileta kwa Mwenyezi Mungu unaweza fanya kazi.
natumikia shetani.
Mambo ni mawili, naweza kumaliza kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu na nikutupe kwa hii mtoni, nimetaka kutuma hii watu na nikuokoe. Hebu amua unataka namna gani? Ukikubali Mwenyezi Mungu na kuacha, wacha nimwekelee mkono, maana nikiweka hii mkono na Mungu atafanya mambo. Acha nitise hizi nguvu, maana hapa ni hapa. Yes. Tafadhali tulia Hussein, utaona huyu mtu mwenyewe anatulia mwenyewe. Sikupenda kwake na atatoboa siri. Naseme mpaka atakweta atatacha machina za wenye wamemtuma. In 1 2 3, weka kamera, weka sauti hapa. Umetumwa na nani?
Nimetumwa na wanaotumika katika zile njia mimi na abudingi. Sitawataja kwa majina, lakini nimetumwa na relatives, wenza wao au majirani au marafiki au watu wa boma ndio wamenituma niweze kuangamiza wenzio wasiendelee, wasiweze kufaulu.
Na umetumwa na unatoka kule Kenya unakuja hapa Tunisia kuharibu wenzako.
Nimetoka Kenya nimekuja Tunisia sababu mika zinafanya ni safi, hakuna kubakisha.
Na wakati nakuja hapo unaniongeza Kikamba, unaelewa mimi nasikia Kikamba kweli?
Eh,
Yeah.
no nominiando.
Ongea Kiswahili.
Sawa, mpaka nikuje niwamalize wote. Ndipo nikuweza kupata mshahara yangu mchungaji, kama watu uko kwenye ibada yako. Mimi mpaka nipewe haki yangu. Na haki yangu ni niue, nilipwe. Sasa unataka tufanyaje? Ndio kazi nilifunzwa mimi.
Ah, nipe mkono.
Mimi nilifunzwa hii kazi na mababu.
Akisha nisalimu Hussein, kila kitu itakuwa salama na huyu mtu atapika makoti. Maana nimeona kulingana kwa utafiti wangu na ile scanning nimeweza kufanya, anatumika na watu wana hela nyingi sana. Kwa
Naona amesema relatives. Sasa ni watu tu wa familia ndio wanafanya hizi vitu.
Hussein, wakati kitu inatokea kama kifo na nini na nini na kutofaulu, huwa inakuwa sana sana ni watu wa familia. Na usiogope, maana huyu nimemtuliza, wa familia ndio inaharibu hii maneno. Na Hussein, nimekuita kimakusudi, maana ili kazi nafanya kando na kamera.
Ni kweli.
Na nimekuita leo kwa makusudi. Usiwe unaniita tu unanirekodi, unaona watu wakisaidika, lakini hujui kando nafanya na kazi kama hii. Pole kwa kusumbua, lakini nimetaka ushuhudie kitu kama hii, huenda itasaidia watu wengi. Na tafadhali. Na mimi naeleza watu hapo, usinipigie ukiwa na msaa, sipendi msaa. Na mara nyingi
Kuna watu wanakupigia daktari wako na mzaa kweli?
kuna mtu ananipigia na msaa, unakuta badala ya kunieleza shida anacheka tu. Mtu anacheka. Ananipigia nikimueleza leo, hebu zungumza, anaanza kucheka. Ananieleza ya kwamba mimi nimetaka unisaidie, alafu mambo yangu ikuwa vizuri nitaweza kukupa pesa za dawa. Mimi natumia dawa Hussein. Na dawa zile natumia na ni very expensive. Hiyo naisema tu kwa mashauri ya wale watu wanaweza kunipigia simu, maana saa zingine unanipa watu wananisumbua. Mimi ni mtu silali. Alafu kitu ingine, ambia watu wako mimi naweza kupatikana wakati wowote. Ukipika saa ngapi mimi niko, maana shida zinapatikana anga anytime. You just call na nitaweza kuzungumza na ikiwezekana tunatatua.
Ni kweli daktari.
Na sipendi msaa, maana ukiniletea msaa nitasukuma hizo vitu sirudi kwa site yako. Umenielewa?
Naelewa daktari.
Mimi ni mcha Mungu. Mungu ndiye ameni.
Lakini sidhani kama kuna watu wangu wanakufanyia hivyo, pole tu kwa niaba yao.
Nataka nikueleze.
Usiwarudishie hivyo watu.
Niulize mimi, wao watu wanakupigia, wanakudanganya, wanakueleza mimi niko na shida ya ng'ombe. Ng'ombe iliibiwa, akikuja kwangu ananiambia vitu vingine tofauti. Namueleza nitamsaidia, anafanya msaa, mimi sipendi msaa. Nafanyia hawa heshima kwa sababu yako Hussein. Sitaki mtu akupigia akilia simu maana sipendi msaa. Mimi naifanya hii kazi, mimi sijalala. Mimi ni mtu nina familia na ningekuwa na familia yangu sahi. Kando na kazi yenye Mungu Mwenyezi Mungu amenipa.
Asante sana daktari kwa kuwashughulikia.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Uendelee tu na moyo huo.
Na ili Hussein
Na Mungu akuzidishie.
ujue ya kwamba mimi nina roho safi. Huyu mtu nitamsalamia na atapiga makoti hapa, nitamuombea na ataabudu Mwenyezi Mungu. Maana Mungu ndio kila kitu na kila kitu ndio Mungu. Najua hata wewe ukiangalia hivi unaona hawezi weza kuabudu Mwenyezi Mungu, lakini huyu
Nashangaa atacooperate kweli daktari.
Wacha hivyo, huyo mpaka nitamwamurisha. Huyu ni mpika kinanda hatari sana. Yes. Sasa kama wacha tuone. Tuone nguvu za kisa na za Mungu ni kani zinawezekana. Unanielewa?
Nakuelewa daktari.
Yes, umesema unaitwa namna gani?
Naitwa Madhonga Dhanio.
Hebu kuja, unaona vile anatetemeka? Maana nguvu za Mungu zimeshaanza kazi. Unaona vile anatetemeka?
Naitwa Madhonga.
Naomba ukaribisha sana. Unaona vile anatetemeka? Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mungu anafanya kazi. Hebu leta mkono yako. Nipe mkono. Unaona vile anatetemeka?
Mbona anatetemeka hivyo?
Ni nguvu, Mungu anafanya kazi. Mulika mguu, maana huyu mtu ametoka mbali. Mulika mguu. Kama unaweza mulika mguu. Huyu mtu ametoka mbali. Unaona? Hizi ni vitu za ushirikina na ni kijana mdogo, mzee mtu. Hebu leta mkono nikuokoe. Leta mkono. Naomba utulie. Tulia. Tulia maana Mungu ni Mungu wa second chance. Third chance, fourth chance. Hata seventh chance. As long as umemwamini na Mungu anatenda maajabu. Tafadhali na kuomba kile unafanya sio kupenda kwako. Ni roho ya kusukumiwa, ulisukumiwa, alisukumiwa na mapapu. Na si saa hii ni roho ya kumiliki, lakini nataka tafadhali nikueleze Hussein, huyu mtu tunamuokoa na anarudi na tunaenda naye nyumbani.
Amesema hivyo mpaka nikashangaa. Mkenya mwenzetu huyu daktari.
Anatisha hivi, lakini naomba tutaenda naye nyumbani maana amekubali. Uko tayari kuamini Mwenyezi Mungu? Anatetemeka hivyo maana nguvu zake lazima ziishe kwanza. Songesha, songesha.
Sijazoea, lakini labda tujaribu. Hii ni kitu nimeliachiwa, kwa hivyo mpaka niendeleze. Mimi nikuje kuachia mwingine.
Kuna mahali unaachia inaishia hapa, inaenda na hiyo bahari. Naomba unaamini Mwenyezi Mungu, unajua Mwenyezi Mungu aliko?
Yuko mbinguni.
Unaamini naweza kusaidiana nikuombee, na unaweza nikuombee uokofu na uopone na urudi kazi, na urudi kwa familia yako, acha kwa msituni.
Nitarudi kwa familia.
Roho ya ile roho ya
Allahu Akbar.
Nitarudi.
Ile roho ya kukaa msituni.
Allahu Akbar.
Nitarudi, lakini roho ishanitoka hiyo, roho ikinitoka sawa.
Ile roho sitaki Sitaki lakini Mungu anaweza na ana uwezo. Mungu anaweza na ana uwezo. Hebu amuka. Hebu amuka.
Saidie basi.
Yes, leta mkono. Asante. Na asante, naomba simama. Hebu pika magoti hapa nikuombee. Pika magoti. Pika magoti maana mapepo zingine zinahitaji vita. Pika magoti. Pika magoti. Naomba tuamini na tuombe, na kama watu wako wamekuja na kamera na kofia watoe, maana Mwenyezi Mungu anapewa heshima. Yes, tuamini na tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tumekuja mbele zako. Mungu wa ulali, macho yako inasunguka dunia nzima. Na imesunguka, imeangalia, ikaona kuna watu wananyanyaswa mahali hapa Tunisia. Baba, umeninyima usingizi, umenituma mahali hapa Tunisia kwa nguvu zako na roho yako na mamlaka ambayo umeweza nipa. Nimeokoa mioyo ya watu wengi Baba, ndio hizi sasa zilikuwa zinaenda kuteketea na watu wanaenda kupokea majeneza, na ndio hii umerudisha uhai. Pokea sifa na utukufu Mungu wa Israeli. Asante kwa kuweza kufikisha Hussein mahali hapa, ingawaje amekuwa na uoga mingi. Asante kwa kuokoa kiumbe hiki. Hata watu wa Hussein na wakabidhi mikononi mwa Mungu, maana hii msituni iko na mambo mingi, lakini Mungu umeweza kumfikisha mahali hapa. Asante, pokea sifa na utukufu, maana hiki kiumbe kimepona. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini nguvu zako zimetenda.
Amin.
Amina, amina, amina. Yes, naomba usimame. Simama katika jina la Yesu. Usimkuse, atasimama mwenyewe.
Hana nguvu.
Sasa acha nimupe nguvu ya Yesu. Simama na nguvu ya Yesu Kristo. Asante. Sasa hebu tulia. Nipe jina lako kamili. Nipe jina lako kamili katika jina la Yesu. Naitwa nani?
Kwa majina naitwa Jacob Zuma.
Naomba wacha kiburi, eleza kwa upole. Unaitwa nani?
Naitwa Jacob Zuma.
Uko tayari na uko tayari twende na wewe? Maana hapa siwezi kuacha, maana nina utu. Hii ni msituni na iko na wanyama. Vile nimekuweza kuombea hivyo, maana shetani pia halali na anaweza kuandama. Uko tayari turudi na wewe Tunisia? Turudi na wewe pale Kenya?
Hii ndo mazingira yangu, lakini ikiweza naweza taka hata nirudi nianze kuishi maisha ya kawaida.
Una watoto wangapi?
Watoto ninao sita.
Sasa watoto ukiwaacha hivyo na kuja msituni, unaona isaidii?
Unanielewa?
Nilikuwa nakuja kwa shughuli ya kikazi.
Mimi nitampepa na nguvu zangu, nyinyi Hussein mtakwenda. Mimi nitapuruka na yeye kwa karama ya Mwenyezi Mungu, nitapuruka na yeye na nitaenda na yeye pale Kenya.
Sawa, haina shida daktari.
Kenya kwenyu ni wapi?
Kenya kwetu ni huko Machakos huko.
Kunaitwa namna gani?
Kunaitwa Ngonda huko.
Kunaitwa Ngonda.
Eh.
Mimi nitamfikisha mahali pale Hussein. Asante, maana umeona kazi ile nafanya.
Asante sana daktari.
Mimi ni mzee silali.
Asante sana daktari.
Yes, sijui kama uko na swali.
Sina swali daktari, ila kukushukuru kwa kuniita hapa
Hii moyo nimeokoa, ukiona nikishika. Yes. Yes.
na kwa watazamaji wangu na kwa kunikubali pia tuweze kuonesha kazi ambayo unafanya wakati kama huu mbele ya kamera, na tumepata kumbe kuna mtu ambaye alikuwa amefanya vitu ambaye zinataka kuangamiza wengine na umezirudisha, umerudisha mioyo zao na umesaidia hizo familia.
Yes. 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 Yes.
Allahu akbar daktari.
Asante. Hussein, Mungu halali na Mungu anapenda sisi wote na Mungu anasamea watu, na sijui ni makosa gani unaweza fanya Mwenyezi Mungu ashinde kukusamea.
Allahu akbar. Ni kweli.
Mungu anapenda ukubali tu na anakusaidia, si ndio?
Ni kweli.
Nashukuru.
Mtumishi wa Mungu.
Yes.
Nimeona kweli wewe ni mtumishi wa Mungu mpaka nguvu zako zimeshinda za miungu zangu.
So sifa zinarudia Mwenyezi Mungu. Yes.
Wale watu nimeumiza ni wengi, lakini nadhani leo itafika kikomo.
Ulikuja huko mwaka gani?
Niko na miaka mingi na kujanga, niko na miaka 10 tangu niweze shughuli kama hii. Ikiwa naitwa nakuja natenda naua namaliza nafanya, alafu narudi kwetu. Mwingine akitaka mambo kama hayo wananikomboa, nakuja nafanya namaliza.
Yes.
Lakini kulingana na maongezi yako nimeona ni makosa. Kama nina watoto kama wale wako tu na wangu wako sawa na wao wengine, nimeona si jambo poa, si jambo mzuri.
Yes. Sasa
Kwa hivyo naamini yule Mungu aliye juu,
Amebadilika daktari.
yes.
huo ndio Mungu tunakayeabudu. Nashukuru sana mchungaji.
Sema amina.
Amina. Na mnisamehe na uniombee tena, nimekiri na nimetubu.
Asante.
Siui tena hii shughuli naacha na nirudie nikaishi na kama watu wengine. Sasa naishigi msitu kama mnyama.
Hussein.
Ni kweli.
Hana magiza kama hivi.
Hussein, huyu mtoto ukimwangalia hivi sio kupenda kwake. Ni maroho ametumiwa na nguvu zenye aliachiwa na mababu. Lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu na kibali ya Mwenyezi Mungu na vile Mungu alivyo mtamu na mwenye huruma nyingi, ameweza kuokoa huu moyo.
Ni kweli daktari.
Huyu anaenda kukua mcheza kinanda hodari pale Kenya.
Ni kweli.
Unanielewa? Hebu angalia mtu ako na watoto wasita wanakaa msituni kama sio unyama.
Nakuelewa.
Watu wana huruma. Hussein, amini Mwenyezi Mungu. Tegemea Mwenyezi Mungu na kabla hujalala unaomba Mwenyezi Mungu. Maana Mungu ana huruma nyingi.
Ni kweli daktari. Hata ningependa kusema kwa wale ambao wananitazama, unajua kuna watu wengine bado walikuwa wanafikiria maybe unafanya mambo ya kishirikina, lakini leo nimeshukuru wameona kumbe wewe ndio unawasaidia daktari.
Yes, wacha nikueleze, hata kuna watu mimi napigia simu na wananieleza we daktari, hebu nieleze ukweli kama we si mganga. Namueleza tafadhali, mimi si mganga, ni nguvu nilipewa na Mwenyezi Mungu na nataka kusaidia watu tu. Kama una kazi, mimi nimesaidia wengi mpaka maserikalini ambao wamenyanyaswa, sijui nafasi zao zimeenda, sijui ni uko na kesi ile serikali unapeleka kesi kotini inaongezwa miaka 20 nashinda kule na files, na mimi na ukinipata mimi nakusaidia. Bora tuelewane. Nimewaeleza mimi natumia zile dawa. Kuna dawa natumia na ni very expensive. Na tukiweza elewana mzee, nikikueleza kama nimekueleza kiwango fulani na nieleza mzee niko na kiasi fulani, hebu anza kazi yangu, ikifika siku fulani ukimaliza mimi nitakuwa nimekumalizia kazi. Unanielewa Hussein? Hivyo ndivyo nafanya kazi.
Nikuelewa daktari.
Maana dawa nasaidia watu.
Mi najua unasaidia sana. Mimi Muislamu daktari, na kukuaminia na chaneli yangu na watu ambao wananiona pia, hatuwezi kuwa tunawafanyia mzaha, na ni kitu ambayo wanafaa wajue.
Na yes. Na nataka yes.
Daktari ni mtu mwenye heshima sana na ni mzee ambaye ako na roho na utu ya kupea second chance.
Yes.
Unaona kama mtu kama huyo alikuwa na angekuwa maybe ungekuwa na roho mzuri angekuwepo saa hii.
Yes, yes.
Saidia mchungaji kuamka.
So napenda watu wasifanyie daktari mzaa jameni. Ni heri mfanyie mimi lakini msi extend kwa mzee tafadhali.
Yes, alafu kitu ingine nataka nishukuru wa Kenya sana sana wa Tanzania na watu wa kutoka hapa Uganda, wa Tanzania na hata wa Kenya, maana kuna wenye nimesaidia. Kuniamini ni kwa hiari yako, lakini mimi nafanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Hiki kiumbe nimekiokoa.
Kuna watu wananifanyia msaada, lakini watu wa Tanzania wanajua kazi yangu. Nafanya kazi yangu hivyo na Mungu anasaidia. Sasa naomba kusafiri na huyu. Hebu inama. Hussein, wacha tuondoke, tutaonana.
Sawa. Hey. We. Hey. Guys, hey. Leo mmejionea mambo yenye najua mjaiona. We. Baridi, goosebumps. We. Ukiangalia mkono yangu nasikia tu baridi, baridi. So guys, daktari ametuita huku, mmeona venye kumekuwa. Na we, si rahisi, ako na kazi ngumu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu ameweza kufanikisha na kuna mioyo ameokoa siku ya leo. So guys, msiogope, niko very safe. Mi na cameraman wangu tuko safe kabisa, daktari ametukinga na tunashukuru sana. So ni hivyo guys, stay tuned. Wenye bado wanauliza pale mbona hajakuja kusalimia, kusaidia Amina, daktari mjue ako na vitu mingi pia anafanya na akwangi wa kwanza. Acha niwaangalie, unajua nimekuwa na uoga kidogo. Akwangi tu ule wa kwanza kukimbilia kupeana punishment na kutesa mioyo ya watu wengine. Ni mtu ambaye huwa ananiambia, Hussein, hiyo familia kaa nao chini kwanza, jaribu kuwaelezea, jaribu kuongea nao mpate solution, ndio kama itashindikana tutaleta daktari. Unaelewa, si ati tu mtu amekosa hivi daktari amekuja amepeana punishment pale. Daktari huwa anapeana chance, anasema watu wakae chini wajaribu kuelewana, ikishindikana ndiye atakuja na nguvu zake sasa kama amemaliza. So guys, stay tuned, msichoke. Daktari ako in control, Amina ako sawa. Kuna watu pale wameni reach out wakasema Hussein, tumia Amina hiyo, pea Amina hii, at least atulie kidogo na ako sawa. I can prove that. Tukingojea mambo iendelee kukuwa sawa na daktari atashughulika mambo ikitushinda. Tunajaribu kuwasikiliza pia na nyinyi mjaribu kucomment pale mkiwatch, mjue itakuwaje. In the meantime, mmeona kazi ya daktari, stay tuned na msiogope. Daktari ni mtu wa Mungu, hakuna mambo ya ushirikina. Shukran sana guys.